Kwa sababu yani sipo kabisa kwenye mood leo. Yani itanifanya nifikirie vitu vingine kabisa.
Si umeona sasa? Ndio maana nikasema watu hawapendi kusikiza hii miziki yangu. Sasa cha kufanya itabidi nitafute flash yenye miziki ya kuchangamka changamka kidogo. Ile ya kusifu. Eh? Maana hiyo watu wengi mnaipenda sana.
Nahitaji msaada kutoka kwako.
Msaada gani?
Lakini inavyoonekana huwezi kabisa kunisaidia.
Kuna kitu kimoja unakosea, Isabella. Una predict. Avoid hiyo kitu. Usipredict kitu ambacho haukifahamu. You never know. Huwezi jua mimi nitakusaidia kwenye engo gani. Unajua naweza hata nikakupa kifungu cha kwenye Bible kikakusaidia kikakuvusha hapo. Please usifikirie sana nani negative.
Umeniambia unanipa lift. Kiubinadamu tu.
Isabella, mimi nahitaji uniambie wewe mwenyewe. Mara ya kwanza uliniambia kabisa kwamba wewe una mtu wako. Then mimi nikasema kama hajakuvisha pete ya uchumba, kwa nini usinipe mimi nafasi nikuonyeshe ni kitu gani ambacho ninacho kwenye moyo wangu? Then ukasema kwamba huwezi kuwa na mimi kwa sababu mimi ni pofu. Na ukasema tena kwamba hata kama ungekuwa uko single usingeweza kuwa na mimi. Isabel, I need to know why.
Kwani babako hajakwambia?
Yes.
Sikiza nikwambie. Baba yako na mama yangu wana mahusiano ya kimapenzi.
Huh?
Unajua mahesabu hayaendi kabisa. Yaani mpaka nahisi kama vile ni bora tu night club tukaifunga vile. Maana sioni faida yoyote ile. Bora tubakize tu baa ya kawaida.
Mimi nafikiri tungefanya ukarabati hapa kwanza. Kitu kingine, kwa nini tusiweke live bendi?
Bendi?
Eh?
Wewe unahisi itatuletea faida?
Bendi itapushi hii sehemu. Unajua, sikiza nikwambie. Watu wengi sasa hivi wanapenda mziki wa live. Hizi CD hizi tuwe tunapiga katikati ya wiki. Sijui unaonaje?
Mambo vipi? Chief vipi?
Poa.
Marcus. Unajua ulichokifanya ni kibaya sana.
Bosi, samahani. Kiukweli samahani sana na ile haiwezi kujirudia tena.
Hivi mtu mshamba kama yule unawezaje kumfanya awe punda wetu?
Mzigo wa mamilioni ya pesa unapotea hivi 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 hivi. Ha? Cocaine. Cocaine, Marcus. Huu ni upuuzi.
Kiukweli kabisa nawaahidi haiwezi kujirudia tena. Samahani sana.
Marcus, unatakiwa uwe makini sana, hasa kwa hawa watu ambao tunawabebesha hii mizigo. Hata kama ni celebrity, lakini unatakiwa uangalie ustrong wa kila mmoja wapo. Sio unawapa tu watu kazi, tunaharibu mambo.
Marcus, unakumbuka ushauri wako uliotupa juu ya kufungua kampuni ya File?
Nakumbuka ndio.
Unaweza ukarudia ulichotuambia? Unaweza ukarudia ile maneno shauri juu ya kufungua kampuni ya filamu?
Sawa.
Mimi nilichoshauri ni kwamba tufungue kampuni ya filamu ambayo mimi nitakuwa naisimamia mwenyewe, lakini wakati naisimamia tutachukua mtaani watu ambao au vijana ambao hawana uwezo, then tutaweka katika kampuni yetu ya filamu, tutawafanya wawe watu wakubwa na maarufu sana, lakini wasio na kipato, ili tuweze kuwatuma au kuwafanya punda wa kutusafirishia mizigo yetu. Ndio hicho mimi ambacho nilishauri.
Marcus. Ulisema kwamba utachukua vijana wasiojiweza, si ndivyo eh?
Ndio.
Nani yule?
Mwigizaji anaitwa Lela.
Leila. Najua unafahamu sisi watu wepesi. Hauwezi ukafanya kitu chochote kile hapa tauni sisi tusikijue.
Ndio. Hilo nalifahamu.
Najua unatambua kanuni zetu. Unafahamu ni kitu gani hatukihitaji katika hizi kazi. Nijibu.
Najua kwamba hairuhusiwi mahusiano au mapenzi katika kazi zetu. Hilo nalifahamu.
Kumbe unafahamu, si ndivyo? Kwa sometimes wajifanya kiburi tu. Eh? Okay. Fuata kanuni na uishi nayo. Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Hivyo siwezi kabisa kuwa na mahusiano na wewe, haitakaa itokee. Babako amekuwa ni mtu wa kumlaghai mama yangu. Inafikia kipindi anamwambia eti waende washirikiane mpaka kwa waganga. Mama yangu amebadilika sana sana. Yaani kitu kidogo tu wanakimbilia kwa waganga. Kiufupi ni hivi, baba yako ni mtu mbaya sana.
Mzee Fumbwe. Sasa mbona Isabel kuniambia mapema unakuja kuniambia sasa hivi? Lakini Mzee Fumbwe anataka nini? Mbona ana misbehave?
Hawezi kufanya chochote kwa sababu baba yako ndio unayemtegemea.
Isabel, sikia. Mimi ninajitegemea, ninafanya kazi yangu. Eh? Mzee Fumbwe atabakia kuwa baba yangu na ni baba yangu, hiyo mimi sikatai. Mimi simtegemei kwa lolote. Isabel, I get paid. Ninafanya kazi, ninalipwa mshahara wangu. Siendi Pacific watu nifanye mimi kucheza. Mzee Fumbwe. Mzee Fumbwe anataka nini?
Unafanya kazi Pacific Atton?
Yes. Mimi ni wakili wao.
Kumbe wewe ni mwanasheria?
My professional. I'm a lawyer. Sorry basi kama nimeongea kwa nguvu.
Po, nahitaji msaada kutoka kwako.
Msaada gani?
Anyways, tuachane na hayo. Asante sana kwa lift.
Isabel. Lakini ni kwa nini makosa ya baba yangu unakuja kunihukumu mimi? Eh? Ina maana hata kukupa msaada pia unaona nayo ni ngumu. Isabel, that is not fair. Haunitendei haki Isabel, na unaniumiza for real.
Hebu mimi naomba tuachane na hizo mambo.
Umeshindaje Loi?
Nimeshinda salama Mrs. Fumbwe.
Zozana na mimi. Yaani umeshindwa kutafuta kazi ya kwenda kuzozana na wanasheria wenzako huko mahakamani, kwa hiyo umeona ni bora uje uzozane na mimi humu ndani, si ndio?
Wala sijazozana na wewe mama. Mimi nilikuwa nakusalimia tu. Halafu kama hupendi hilo jina la kuitwa Mrs. Fumbwe, kwa nini bado unaendelea kutembea naye tena hadharani? Hivi mama, ushawahi kufikiria kuwa watu wanaokufahamu wewe na baba wanakufikiriaje?
Niwafikirie ili iweje? Walishawahi kunichangia hata senti 5 ya kusomesha wewe? Au walishawahi kunipa kiasi gani cha kuchangia chakula hicho unachokula wewe kinachokupa nguvu ya kufanya uzozane na mimi hapa? Sikiliza nikwambie. Hiyo elimu uliyoipata wala isikuzuzue na ukajiona unajua sana maisha. Wewe si lolote, hujui chochote kuhusu maisha. Na ukitaka uyajue maisha, ishi miaka niliyoishi mimi mama yako, uolewe. Alafu mumeo aende jela kifungo cha maisha. Ulee mtoto peke yako bila msaada wa mtu yoyote. Baada ya hapo ndio utakuja kunipa elimu kuhusu maisha.
Kweli sijui chochote kuhusu maisha, lakini namshukuru Mungu kuwa nafahamu kuwa mwanaume ambaye anatembea na mama na bado anamtaka binti wa huyo mama sio mwanaume sahihi kwa mwanamke yoyote yule duniani, na bila kusahau kuwa aliwahi kuishi naye na kumuita shemeji. Sijui chochote kuhusu maisha, ila nachofahamu kuwa unachokifanya sio sahihi.
Mimi mama mpuuzi, unakula chakula changu na bado unaishi kwenye nyumba yangu. Baba yako nilimpenda sana kuliko wewe unavyojifanya unampenda sasa hivi. Na hata hiyo kesi unayohangaika nayo sasa hivi, mimi nimehangaika nayo miaka mingi ukiwa wewe hujitambui. Hivyo basi, kuwa na fadhila pia uwe na adabu. Kwa sababu huyo mzee Fumbwe unayemsema kama shetani ndiye aliyefanya mpaka sasa hivi una kitanda cha kulalia huko chumbani na kuna meza hapo sebuleni ya kuweka hivyo vitabu vyako vya uloyo. Hivi unajua huo mkopo nilichukua kwa sababu gani? Niliuchukua kwa sababu yako wewe. Ningekuwa mama kama wamama wengine wanaotelekeza wa mabinti zao na kuwaacha wakahangaike na maisha, wala nisingekuwa na madeni. Unanisikia? Na wala nisingekuwa na maisha haya ninayoishi, ningekuwa na maisha mazuri.
Baby, hebu nielewe basi, sio mimi, ni crew. Tumekaa tumediscuss na kiukweli kabisa, honestly nikwambie ukweli, the way ulivyo perform kwenye hii kazi, yani hujaigiza vizuri, haukufika sehemu ambayo sisi tulitegemea ungefika. Ndio maana tumeamua tuchukue mwigizaji mwingine ambaye anaweza kufika zaidi yako, lakini ni katika kujenga tu baby, trust me.
Mi siamini kama ni crew, Marcus. Mbona wote walikuwa wananisifia kwamba nimefanya vizuri zaidi ya walivyotegemea? Mi naona ni ule ugomvi wetu mdogo wa kawaida kabisa kwenye mapenzi ndio umekufanya mpaka umeniondoa kwenye kampuni yako ya filamu.
Ugomvi hivi kweli mimi niharibu kazi eti kwa sababu tulikuwa na kaugomvi sijui nini? Mbona mimi nilishasahau hayo mambo. Ni crew. Alafu baby, mimi siwezi kufanya kazi na crew nikawa nawapinga pinga tu, wakaa tukidiscuss hivi mimi niseme hivi. No, I cannot do that. Wataanza kufanya hii kazi kwa kususa. And you know, mwisho wa siku atakayepata hasara ni mimi, sio wao. Sasa siwezi kuwapinga baby.
Ila Marcus, unafahamu fika kiasi gani mimi nakuhitaji katika kuinua career yangu.
I know.
I know and I promise you nitakusaidia, lakini kwa njia nyingine. Sio lazima ya masuala ya filamu filamu. Nitakusaidia tu hata kwa njia nyingine.
Hivi nyinyi mbona hamna hata mmoja wenu ambaye anaweza akaiwaza kesho yangu? Wote mnanitumia tu kama roboti ya kuweza kuwapa mnachokihitaji.
Unamaanisha nini?
Angalau hata wewe nilikuwa nimekuona una unafuu, ila sasa hivi umeanza kunibadilikia pia. Wewe unahisi mimi ninajisikiaje na hayo maneno ambayo unaniambia? Mimi nina mkosi gani kwani?
Baby. Niangalie, look at me. Trust me, kila siku itwayo leo nafikiria kuhusu future yetu sana, kwa sababu I know mimi na wewe tuna maisha ya baadaye. Naona kabisa tutaishi pamoja, tutakuwa na watoto wetu, familia. Na ndio maana sasa kila siku nakushauri cha kufanya kuhusiana na Rose pamoja na Mr. Venus, ili tutengeneze future yetu nzuri baadaye.
Hivi Marcus, unanipenda kweli?
Swali gani sasa wewe? Of course I love you. I love you so much. Katika maisha yangu sijawahi kupenda mwanamke kama ninavyokupenda wewe. I swear.
Brother, kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Uliona hali ya shemeji yako ilipokuwa imefikia. Mimi kama mwanaume ni haki yangu kumlinda na kuhudumia kila kitu anachokihitaji mke wangu. But nilikuwa naona kila siku anateseka, kila siku tena bila ya msaada. Nisingeweza kuendelea kuishi vile.
Ona sasa uko hatarini kutumikia kifungo kwa yote uliyoyafanya. Bro, kwa nini hukufikiria mara mbili kabla ya kutenda? Why?
Wewe ni mtu mzima sasa hivi Adili, na muda sio mrefu utakwenda kupata majibu ya maswali unayoniuliza wewe mwenyewe.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kujenga utetezi mkubwa wa kuhakikisha hii kesi tunashinda.
Adili, Mr. Venus ana mfuko wa kuwalisha watu wengi sana mjini, tofauti na unavyofikiria. Na ana pesa ya kutosha, anaweza kumwajili wakili yoyote yule, tena mwenye uwezo aliobobea, ili mradi mimi nioze jela. Nisingependa hii kesi yangu iwe kesi yako ya kwanza kuitetea, kwa sababu na hakika kabisa hautashinda.
Najiamini kwa kiasi kikubwa sana bro. Nina uwezo wa kukutetea ili usipelekwe jela. Brother, then let me fight for you. Nina kila engo za kuzitumia.
Adil,
Please bro. Huu ni wakati wangu wa kulipa fadhila japo kidogo. Nipe nafasi tafadhali.
kwa ubishi ulionionyesha hapa, inaonyesha kabisa mawakili wa Mr. Venus wajipange kushindana na wewe.
Nimeua Marcus.
What?
Nimempiga risasi Rose.
Rose? Rose yupi?
Rose Marcus. Baby, I'm so sorry. Sikutaka kukwambia Venus kwa sababu Niliogopa kwamba nitakosa mpenzi wangu. Nisamehe. I'm sorry, baby. Please.
Niliogopa nitakupoteza wewe. Yaani nini? Eh? Nini? Nakaa usiku na mchana nikikutetea wewe kwamba huyu hawezi akafanya jambo kama hili. Kumbe wewe umekaa tu unanienjoy, unaniona bwege, mjinga fulani, mpumbavu fulani asiyekuwa na akili, si ndio manake? Na huyo mpuzi mwenzako, unamwita sijui Marcus, ndio producer wako, si ndio?
I'm sorry, I'm sorry. Samehe, Venus.
Ala, mimi sio mtu wa kuchezewa. Yaani ninapokuchekea kwa sababu nakuchekea chekea na kukuonyesha kwamba nakujali, kumbe mwenzangu unaniona ni bonge la fala ambayo unaweza kumchezea muda wowote unaotaka.
Hapana.
Leila, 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 huijui rangi yangu halisi, huijui rangi yangu halisi, nakwambia, na hutatamani kuiangalia hata kwa sekunde chache. Madude gani unayofanya? My God. Kwa nini? Kwa nini? Unakwenda wapi?
Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya ndani ya sinia, sinia, sinia. Kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia.